Wimbo namba 54. Nataka nimjue Yesu, sing. Nataka nimjue Yesu, na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake tu, wokovu wake kamili, zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu, na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu zaidi zaidi. Nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka tena zaidi, daima kupambanua mapenzi yake nifanye yale yanayompendeza zaidi zaidi. Nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi zaidi. Nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Amen. Wimbo namba 55, wimbo namba 55. Twapanda mapema na mchana kutwa, sing. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno.
Amen. Wimbo namba 56. Wimbo namba 56. Walio kifoni nenda waponye. Walio kifoni nenda waponye, uwatoe walio shimoni, wanaoanguka uwainue, habari njema uwajulishe. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko kuwangojea. Walipokawia anangojea, awasubiri waje tobani. Mwokozi hawezi kuwadharau, huwasamehe tangu zamani. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko kuwangojea. Na ndani ya moyo wa mwanadamu huwamo shida tena huzuni, lakini kwa Yesu kuna rehema, huwaponya na kuwaokoa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko kuwangojea. Walio kifoni nenda waponye, kazi ni yetu, zawadi iko. Nguvu kuhubiri Bwana hutoa, kwa subira tuwavute sasa. Walio kifoni waokoeni, Mwokozi yuko kuwangojea.
Song number 143.
Baba sina msaada, sing. Baba sina msaada ila kwako pekee. Kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini Mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini.
Amen. Song number 174.
Sijui atakapokuja, sing. Sijui atakapokuja, mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, kutuambia tuwe tayari, taa zetu.
Tusimame. Tusimame.
Nyamaza, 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 pawe kimya tu. Nyamaza, nyamaza, upewe neno. Tembea kwa pole, Bwana yu hapa. Tembea kwa pole, anatuvuta.
Mungu Baba ambaye anatupenda na upendo ambao hauna mwisho, mwenye nguvu zote Baba, tunakushukuru kwa vile unatupa nafasi siku ya leo ili unene nasi, kuwa nasi kuanzia sasa na hata mwisho, na ni katika Yesu tuomba na kuamini.
Polomor. Polomor. Ni wakati mzuri ambao tumefika wakati wa sermon, na kabla hatujaanza, wacha nichukue fursa hii kukaribisha wenye tumeandamana nao hapa mbele. Na kabla sijakuja mbele, natumai Elder Ngugi alipokuwa anakaribisha watu, amekaribisha wageni ambao wameketi upande huu na hata wenyeji. Kwa hivyo kama kuna mgeni ameingia baada ya makaribisho, feel at the peace of Jesus. Umekaribishwa sana. Kabla sijakuja hapa mbele, leo ni siku ya SOP na VOP, na kuna council members ambao wako upande huu. Kwa hivyo kwa unyenyekevu ningeomba msimame ili muwe kwa washiriki council ya VOP na SOP. Nafanya hiyo kwa niaba ya departmental head kwa sababu yeye atahubiri. Asante sana, nimeona wawili na watatu, wengine wawili wako mbele, mimi naketi tu nitakaribishwa baadaye. Wenye upande huu, kwa niaba yao nimeomba Madam Miriam asalimie kwa niaba ya council members.
Happy Sabbath.
Karibu sana. Nikija hapa mbele, tuna wenye watahudumu kwa idara ya Deacon and Deaconry ambao iko hapa mbele, nitaanza nao. Maybe wacha ni kila mtu anajitambua na kusalimia.
Happy Sabbath and happy day.
Happy Sabbath.
Majina yangu ni John Kimonge, mbarikiwe.
Amen.
Happy Sabbath kanisa. Happy Sabbath again.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nyote barikiwa. Kwa majina ni Steve Kibarua.
Amen.
Wasafiri wa mbinguni, na wasalimu nyote, hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Bwana yu mwema.
Siku zote.
Na siku zote.
Bwana ni mwema.
Naomba mke wangu asimame apate kusalimia kanisa.
Wapenzi wa Bwana, wadogo kwa wakubwa, nawasalimu hamjambo.
Hatujambo. Hatujambo. Elda Nyono atatuongoza upande wa tithe and offering, yeye ndiye ataombea sadaka.
Happy, happy Sabbath.
Happy, happy day.
Happy, happy day.
Happy, happy Sabbath.
I'm Chris Ponchira, be blessed.
Amen. Yule atatuletea song ya mwisho.
Happy Sabbath.
Happy day.
Kuna jambo huwa nasema you know the saints will watajudge the world. So sisi kama watakatifu tutahukumu ulimwengu. It's something to be proud of. Wacha neema ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Asante. Kwa majina ni Michael Mokaya.
Mwalimu Mokaya atatuongoza kwa upande wa special song na kwaya.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy day.
Kwa majina ni Nancy Karanja.
Asante.
Mbarikiwe.
Na Nancy Karanja atatuletea scripture reading.
Na wasalimu hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Kwa majina ni James Mwangi. Karibuni.
James Mwangi atatuongoza kwa ombi kuu.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Natambulika kama Prince Adams. Naomba mamangu asimame asalimie kanisa.
Amen. Amen. Happy day. Happy Sabbath. Mama Prince, huyo Prince atatuongoza kwa children's story. Kwa hivyo watoto na mahubiri yenu baadaye hapo. Na siku ya leo idara ya VOP na SOP inaongozwa na Elda Njoya. Njoya mwenyewe ndiye atatuletea sermon ya leo. Tukiwa pale ndani sisi tumemkaribisha, na kwa wakati huu wangapi wanamkaribisha? Asante sana. Wakati wake ukifika atasimama, ataendelea.
Happy Sabbath. Tuchukue silaha zetu. Najua hizi ni silaha kwa sababu shetani akiona hii silaha anafanya nini? So this is our weapon. Tufungue Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 22 verse 7. 22 verse 7. Nitasoma kwa lugha mbili za taifa. Nitaanza na English. The Bible says, then verse 7. Behold, behold, I come quickly. Blessed is he that keepeth the sayings of the prophecy of this book. Kwa lugha ya Kiswahili inasema, na tazama naja upesi, heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Muweze kubarikiwa.
Kwa wakati huu ni wakati wa kumtukuza Mungu katika nyimbo, na singing is part of worship. Kwa hivyo ni kusimama kwa furaha na wimbo namba 157, Choristers wakituongoza. Asanteni.
Tusimame sote. Mfalme yu mlangoni. Sing. Mfalme yu mlangoni. Ndiye aliyetufia mara wote wapendao atawakusanya. Yuaja, yuaja,
Jinsi tuweze kuinamisha macho na tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu na Baba yetu unaishi juu mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza masaa haya kwa kuwa umeona ni vyema tuweze kufika katika eneo hili linaloitwa kwa jina lako kwa ajili ya kukushukuru na kukuabudu. Baba, pia tunakushukuru kwa ajili ya kutulinda wiki nzima na umeona ni vyema siku ya leo tuweze kuiona. Baba, sisi ni wenye dhambi, tunaomba uweze kutusamehe na utukumbuke katika ufalme wako, ili yale yote tutakayoyaomba na yote tutakayoyatekeleza siku ya leo na yale yote tutakayoyasikia yaweze kubalika machoni pako. Masaa haya Baba, tunajikabidhi kwako kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ambao Baba unaendelea kututimizia siku baada ya siku. Tunaomba uzidi kutuongoza, uzidi kutulinda na uzidi kutuonekania kwa kila jambo, hata mwanao anaporudi mara ya pili tuweze kupata uzima wa milele. Kati yetu kuna walio wagonjwa ambao hawajisikii vizuri. Hakuna majina ambayo imeletwa, lakini huenda katikati yetu kuna walio wagonjwa. Mungu wetu, endelea kuwapatia uponyaji wa kipekee, na wale ambao wako hospitalini, manyumbani na maeneo mengine tofauti, Baba, na hawajisikii vizuri, kwako hakuna lisilowezekana. Baba, watembelee kwa njia ya kipekee. Masaa haya Baba, mnenaji ambaye umemteua kwa ajili ya neno la siku la leo, Mungu wetu anapoenda kulimega, tusimuone yeye bali tukuone wewe kupitia kwake. Tunaamini utazidi kutuongoza kwa kila jambo, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Wakati mwingine wa huduma ya utoaji wa zaka na sadaka, naomba mashemasi msonge mbele tuweze kupata wimbo. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Mungu wa mbinguni, ni wakati wa kipekee ambao tunaenda kutoa zaka na sadaka kwa ajili ya huduma yako takatifu. Tunaomba upate kutusaidia Mungu wetu, tuweze kuwa waaminifu ili kazi yako ipate kuendelea mbele na watu wote wajiandae kwa ajili ya ufalme wako. Bariki wote wanaotoa na wale ambao hawajapata waweze kututolea wakati mwingine, ili Mungu wetu sote tuendelee kuimarika katika hali ya kiroho na zaidi ulimwengu wote upate kupata injili hii na ulimwengu upate kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Katika jina la Yesu na kuamini. Wakati wanapoendelea, youth choir kwa wimbo, vijana youth choir kwa wimbo.
Sisi vijana, sisi vijana, tuko tayari kufanya kazi, tushirikiane nanyi wazazi, tukawalete watu kwa Yesu. Sisi vijana, sisi vijana, tuko tayari kufanya kazi, tushirikiane nanyi wazazi, tukawalete watu kwa Yesu. Tukwee milima tushuke mabondeni, japo kuna miiba na mawe, tukalete mavuno. Twende tukavune ndugu, usife moyo, mwishowe tutapokelewa na taji la ushindi. Tukwee milima tushuke mabondeni, japo kuna miiba na mawe, tukalete mavuno. Twende tukavune ndugu, usife moyo, mwishowe tutapokelewa na taji la ushindi. Bwana aita, Bwana aita, Ghalani. Bwana aita, Bwana aita, twende shambani, mavuno tayari. Twende tuvune, twende tuvune, tukayalete mavuno ghalani. Tukwee milima tushuke mabondeni, japo kuna miiba na mawe, tukalete mavuno. Twende tukavune ndugu, usife moyo, mwishowe tutapokelewa na taji la ushindi. Tukwee milima tushuke mabondeni, japo kuna miiba na mawe, tukalete mavuno. Twende tukavune ndugu, usife moyo, mwishowe tutapokelewa na taji la ushindi. Kazi ikiisha, kazi ikiisha, tapewa taji, taji la ushindi. Twende tukaimbe wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo kule juu mbinguni. Kazi ikiisha, kazi ikiisha, tapewa taji, taji la ushindi. Twende tukaimbe wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo kule juu mbinguni. Tukwee milima tushuke mabondeni, japo kuna miiba na mawe, tukalete mavuno. Twende tukavune ndugu, usife moyo, mwishowe tutapokelewa na taji la ushindi. Tukwee milima tushuke mabondeni, japo kuna miiba na mawe, tukalete mavuno. Twende tukavune ndugu, usife moyo, mwishowe tutapokelewa na taji la ushindi. Tukwee milima tushuke mabondeni, japo kuna miiba na mawe, tukalete mavuno. Twende tukavune ndugu, usife moyo, mwishowe tutapokelewa na taji la ushindi. Tukwee milima tushuke mabondeni, japo kuna miiba na mawe, tukalete mavuno. Twende tukavune ndugu, usife moyo, mwishowe tutapokelewa na taji la ushindi.
Tuimbe. Tuketi.
Happy Sabbath. Jasa zile nilisema kwamba tutahukumu ulimwengu, naona watu waliniangalia wakashangaa tutahukumu. Unajua leo ni siku ya BOP, ni ya kukula mfupa. Hiyo inapatikana katika Wakorintho 1 Corinthians 6 chapter 3 kwamba watakatifu sisi ndio tutahukumu ulimwengu. Sasa ni wakati wa kwaya, na kuna jambo ambalo huwa linanisumbua akili kwamba tutaimba wimbo wa Musa na Mwana Kondoo. Wangapi wanajua wimbo wa Musa na Mwana Kondoo? Kama ni Msabato.
Unajua wimbo wa Musa na mwana kondoo? Inua mikono juu. Na hiyo ndio tutaimba wakati tunaenda mbinguni. Wangapi wanaujua huo wimbo? Sasa hizo ndio vitu mnafaa mnakuja jioni saa 8 tunajadiliana, tunajua zaidi. Kwa hivyo wanakwaya, karibuni kwa wimbo. Asante.
Today what tomorrow may bring, in shadow or sunshine or rain. The Lord I know ruleth o'er everything, and all of my worries are vain. Living by faith, yes, living by faith, Jesus
Ningependa vijana wawili wakuja hapa mbele. Wawili tu. Kijana mdogo. Mtoto. Vijana wawili waje.
Very good.
Shapata wa kwanza
Pili waja pia.
na wa pili. Simameni hapa. Leo tunaenda kusoma kitabu ya Luke 15:11 to 32. It is talking about, our topic is God forgives. Haya. There was a man who had two sons. The younger one akamwambia babake, "Father, give me my share of the estate." So he divided his property to be between them. Not long after that, the younger son got together all he had, set off for a distant country, and there squandered his wealth in wild living. Sasa huyu ndo alienda kumwambia babake ampatie mali zake zote na kila kitu. Alivyoenda nchi ya mbali, akatumia pesa zake zote, akafanya kila kitu yenye Mkristo hawezi fanya, mpaka pesa zake zikafika pahali zikaisha. Huyo mdogo. He longed to fill his stomach with the pods that pigs were eating. Alipata kazi kwa mkulima mmoja mwenye alikuwa mkulima mmoja. Huyo mkulima akampatia kazi ya kulisha nguruwe. Sasa mkulima alimwambia chakula yenye nguruwe anakula ndio wewe utakula. Sasa huyu mdogo alikuwa anateseka kila siku na alikuwa anateseka. Siku moja akapiga magoti, akashika tama, akasema, kwa nini niteseke hapa na babangu ako na mali, ana wafanyikazi, ana kila kitu, ana chakula, na kwa nini niteseke hapa? Akaanza safari ya kurudi, akaanza kujiuliza, babangu atanisamehe kweli vile kenye nimefanya? Kabidi aende. Babake akamwona kwa umbali, akaenda kumchukua. Wakasalimiana kwa furaha. Babake akamsamehea hata kama kenye alifanya, na babake hakuwa na hiyo roho mbaya, akafanya akaoshwa na wale wafanyikazi, akapewa chakula. Babake akaitisha sherehe ifanyike, kachinjwa ng'ombe. Huyu mkubwa alivyotoka msituni tafuta kuni, alikuta sherehe inafanyika. Akamwambia baba, ni nini? Huyu mkubwa akaambiwa na baba, ndugu yako amerudi nyumbani. Yeye pia akasikia raha. And now he was lost and was found. Hii story inatufundisha nini wazazi?
Usiwapatie watoto walio mali.
Tusamehe watoto wetu, si ndio? Hata kama wamefanya kosa kibaya, tumsamehe tu. Sasa hii hadithi inatufundisha kuwa Mungu wetu anasamea na pia is a God of a second chance. Mnaweza keti. And let's close our eyes and pray. Thank you, God, for this beautiful sermon that you have given us today. God, as I'm going to sit down, Please be with me and all the people who are here. I hope that they have mastered, and I hope the story has taught them something. In Jesus' name I pray.
Wakati huu umefika wakati wa sermon na tunamkaribisha Wafredi. Wafredi asimame ili afundishe kwa wakati huu. Karibu.
Hamjambo. Safari kai. Mo. Tuseme kinyumbani. Nimeona kweli mna furaha. Leo ni siku ya raha. Sio siku ya raha. Asante sana. Leo ni siku ya SOP. Na ndio maana tukasoma katika kitabu cha Revelation 22 verse 7. Revelation 22 verse 7. Naweza kusomea tafadhali. Revelation 22 verse 7. Ikasemaje? Yule ambaye ako tayari.
Inasema,
Aha.
"Tazama naja upesi,
Naja upesi.
heri yeye ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki."
Unaona? Heri yeye ashikaye unabii wa kitabu gani? Tunaona? Na kama ushiki hautajua kuja kwake. Unajua nilikuja kugundua ya kwamba kabla Yesu hajakuja, shetani mwenyewe atakuja na atapitia hapa juu. Na ndio Yesu mwenyewe akaonya watu akawaambia ya kwamba hakuna jicho ambalo halitamuona. Hautaambia mtu ati Yesu anakuja. Yeye mwenyewe atajua, kila mtu atajua. Lakini sasa shetani atakuja mbele na atapita hapa juu. Sasa akiwa hapa Kenya, ako hapa Kenya, hayuko Tanzania. Sasa akitoka hapa ataenda wapi? Tanzania. Sasa na wale watu watamfuata, na ukimfuata jina lako cancelled. Kwa maana umeonywa ya kwamba Yesu atakuja na pahali atapitia ni Eastern. Sasa kwa hivyo unabii ni mzuri sana kwa maana unapanua Biblia. Haya, Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake, na sisi pia sasa tumeambiwa ya kwamba anaenda na atakuja. Msomaji tusomee John 14 verse 1 to 3.
Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niamini na mimi.
Msifadhaike, kama mnaamini Mungu nami mfanye nini? Mniamini, kwa maana mimi na Baba nisha. Haya, endelea hapo.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Makao wako.
kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Nikimaliza kufanya nini? Kuandalia nitaku. Kwa hivyo wakati mtu tunaposema ya kwamba ama watu wanaposema ati mtu fulani alienda mbinguni, alienda kufanya nini? Na Yesu hajamaliza kufanya nini? Kuandalia. Anaenda mbinguni kufanya nini? Kusaidia Yesu kuandalia ama kufanya nini? Kwa hivyo akimaliza na ujue ako patakatifu patakatifu. Wakati ako hapo sasa ni kuandalia na kuandalia. Haya, Paulo mwenyewe ametupa mawaidha katika Ephesians 5 verse 15. Anasemaje?
Waefeso 5:15, neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Mienendo yetu
si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
Tunaona tunaambia tushike kama watu ambao wako na nini, si kama watu ambao hawana.
Ile maisha ya Paulo ni maisha ya Mungu kupitia kwa nani? Kwa Paulo. Sasa hiyo tunafanya ili tufaulu. Kuna shule moja nakumbuka ya msichana mmoja, mtu mmoja, hiyo shule huwa inanifundisha kitu kingine. Huyo mtu alikuwa na msichana wake, na huyu naye ana pahali alikuwa anachukua watu wa kazi. Sasa huyu akamwambia, tunichukulie hiyo mtoto, ukichukua watu pale, huyu wangu. Akamwambia ni sawa. Akamwambia utamjua? Nitamjua. Akamwambia sasa na jina sitakupa, utamjua? Nitamjua. Siku ikafika. Akafanya kazi, akafanya kazi, akachukua, hakuchukua yule msichana. Kwa yule rafiki yake hakumchukua. Sasa baadaye ndio huyo mtu akamwambia, sasa yule niambia utanichukulia yule msichana huku mchukua. Akamwambia hakuja. Akamwambia alikuja, akamwambia hakuja. Hakuna mwejie alikuwa hapo. Hakuna, wale wote walikuwa hapo, hakuna mwejie. Kwa nini? Aliangalia nini? Aliangalia mavazi. Akaona hakuna hata moja yule hakuja. Kwa maana mavazi ilikuwa imekataa msabato. Haya, tukiendelea tunaona ya kwamba ili tufaulu, tusome katika Hebrews 10 verse 25. Ili tufaulu. Hebrews 12.
Waibrania 10:25 nasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri mnavyo siku ile kuwa inakaribia.
Kwa hiyo sio tunakusanyika pamoja, tusiwe kama, na ndio maana tunakuja kwa lesson. Tutakuja kwa lesson, si tunakuja mapema, tusiwe kama haya. Bible saa 8 si tunarudi, tusiwe kama, na tukiwa na hiyo tutakuwa na hekima ya kimbingu. Kwa maana Biblia imesema kwamba tuwe tayari kujibu swali la wokovu wetu. Sasa kama hatusomi tutajuaje kujibu? Haya, tukiendelea, ningetaka usome katika 2 Timothy 3:1-5.
Timotheo wa pili 3:1-5, neno la Mungu linasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari,
Zitakuwa nyakati za hatari.
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha,
Wanapenda pesa,
wenye kujisifu,
wanajijibu wao wenyewe kwa wenyewe na viburi.
wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao,
Wasiowapenda wakwao.
wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji,
Hata kama mtu anakukosea hautaki suluhu, kwa maana upendi wa kwenu.
wasiopenda samani, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema,
Hawapendi mema.
wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda
Wanapenda anasa mambo ya kidunia kuliko kupenda nani?
Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Mungu. Kunao ambaye yaani ni kama wanajifanya wanapenda Mungu, lakini wanakataa nini? Nguvu zake. Sasa tumesoma hiyo.
Tumuige sasa. Kwa hivyo ni mzuri tuige nani? Tuige Kristo. Soma katika John 13:34 and 35.
Yohana 13:34 na 35.
Ili tumuige Kristo mwenyewe.
Neno la Mungu linasema hivi: amri mpya nawapa,
Yesu ndiye anasema hivyo. Amri mpya nawapa,
mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi,
mpendane kama vile ninavyompenda nyinyi.
nanyi mpendane hivyo hivyo.
Unajua, nilisoma pale ingine nikakuja kuelewa ya kwamba hawa wanafunzi hawakuwa napendana kama vile Yesu aliwapenda na njia gani? Walikuja kugundua upendo wa Yesu wakati aliposulubishwa, wakaona upendo wa Yesu. Sasa naye anatupa mawaidha ya kwamba tupendane sisi kwa sisi kama vile anatupenda. Hiyo kitu mimi huangalia kuona jana kama mzazi na upendi mtoto wangu, kweli unanipenda? Unanipenda? Eh? Kama unipendi mtoto wangu, unanipenda mimi? Na kama sasa hapa unipendi, unapenda baba? Hakuna. Lazima kama mimi ni wana wa Mungu, tupendane. Haya. Na tukifanya hivyo kwa vitendo tutaambia watu wa nje vipi? Enda Korintho wa kwanza 11:1. Tukipendana sisi kwa sisi tunaambia wale vipi?
Neno la Mungu linasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Ukionyesha upendo watu wa nje wajue ya kweli mnapendana, hawa wenyewe unawaambia mnifuate kama mimi vile nafuata nani? Kristo. Haya, tuende Wathesalonike wa kwanza 5:1-4.
Samahani.
1 Corinthians
Wakorintho wa kwanza ngapi?
5:1-4.
5:1-4 inasema, yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Sorry. Hiyo ni Wathesalonike wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 5:1. Wathesalonike, samahani.
Wa kwanza 5:1-4.
Samahani. Wathesalonike wa kwanza
5
inasema, lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamuna haja niwaandikie.
Hakuna haja nimwandikie wakati na majira.
Yes. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajapo usiku.
Siku ya Bwana itakuja kama vile mwizi anakuja usiku.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla.
Utakuja kwa hii siku ya Bwana ni gani?
Ghafla,
Unajua wakati Yesu atakapokuja tayari Baba atakuwa ametangaza siku yake na saa. Si ni kweli? Na sasa hii siku inakuja kama mwizi ni gani? Ni siku ya kuvukwa kwa mlango wa neema. Ikivukwa basi hatujui ni nini. Haya, kama umemaliza.
kama vile utungu umujao mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali nyinyi ndugu, hammo gizani,
Hatuko gizani sisi,
hata siku liwe liwapate kama mwivi.
haitatukuta ikiwa tunatafuta neno.
Kwa kuwa nyinyi nyote mkiwa wana wa nuru na wana Mchana, sisi si wa usiku wala wa giza.
Sisi ni watu wa nuru na ni wa mchana, sio wa giza ama usiku, na ndio maana tunatafuta ne. Haya, endelea kama imeisha. Haya, nisomee Wakorintho wa kwanza 15:52.
Wakorintho wa kwanza 15.
52.
Wakorintho wa kwanza 15:52 inasema, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
52. Kuvumba na kuvumbua, dakika moja, yani hiyo tu kufanya hivi na kufanya hivi, watu watafanya nini? Watabadilishwa. Haya, enda Daniel 12 verse 2. Daniel 12 verse 2.
Danieli 12:2. Neno la Mungu linasema, tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamuka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Sasa hawa ni watu gani? Unajua, kabla Yesu hajaonekana pale, kuna watu watafufuka. Kabla Yesu hajaonekana, kuna watu watafufuka. Yesu akifufuka, akija akionekana, tena afufue. Lakini kabla hajaonekana, kuna watu watafufuka. Ni watu gani hawa? Ni wale ambao walilala na ujumbe wa that angel's message. Malaika wangapi? Watatu. Na wale ambao walimsulubisha, wale wote ambao walifanya hiyo kazi, hawa watafufuka. Sasa wale ambao walikufa na ujumbe wa malaika watatu watafufuka, waingie kwa ile namba 144. Kwa wale watu ambao watakuwa hai wataingia kwa hiyo namba. Wale nao walimsulubisha, nao hao wakina Pilato na wakina Judas, hao nao waingiane na wale watu ambaye Yesu atawakuta ambaye hawakuwa na mtii. Tunaona hapo, tunaelewa? Kwa hiyo utakuwa ukihubiri, wale wanavuka, wengine wanaenda kule kwa ile namba 144, na hii ingine inaenda kwa wale ambao hawakutii Mungu. Na ndio maana ukisoma katika Revelation 1 verse 7, hakuna jicho itafanya nini? Hata wale walifanya nini? Walimchoma. Haya, ningeomba Mike unisomee katika kitabu cha Roho Nabii kinaitwa Heaven Bible Commentary chapter 4.
Mtatuia radhi, unajua leo ni siku ya VOP, ni siku ya kukula mifupa. Yaani inamaanisha ni siku ya vitu vigumu vigumu. Ndio maana mahubiri ya leo nimeona inacha Roho wa Mungu atuongoze. Inasema resurrection before Jesus appears,
Resurrection before Jesus appears.
graves are opened and many of them that sleep in the dust of the earth awake, some to everlasting life and some to shame and everlasting contempt.
Tuambie kwa Kiswahili.
Yaani ile siku mwana wa Adamu atakapokuja na wengi watakuwa wamelala katika mavumbi ya earth, Ya nchi, they will awake. Wengine watafufuka kwa furaha, wengine kwa aibu. Sasa je, utakuwa kundi ipi?
Na ni before.
And some to shame and some to everlasting contempt. Sasa sijui niendelee. All who have died in faith of the third angel's message come forth from the tomb glorified. Wale ambao watakuwa wamekufa katika imani ya injili ya malaika watatu, wao watafufuka, watakuja mbele wakiwa wametukuka. To hear God's covenant of peace with those who have kept his law. Yaani sasa wao pia hao wataofufuka na wale watakuwa wako hai watakuja wakuwe kitu kimoja sababu ya ule utukufu wa Mungu walioweka amri 10 za Mwenyezi Mungu. Asante.
Tunaona kwa hivyo kabla Yesu hajafanya nini? Hajaonekana, na inaitwa special resurrection. Tunaelewa hapo? Hiyo ni special resurrection. Haya, tukiendelea tutaona ya kwamba hebu soma Matthew 24 verse 36.
Mathayo 24:36, neno la Mungu linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake.
Hakuna mtu ambaye nini anajua siku wala isipokuwa nani? Baba. Una hiyo kitabu kingine? Testimony to the ministers.
Page 60 ambayo inasema, if you are wearing the yoke of Christ, if you are lifting his burden, you will see that there is plenty to do in the same line wherein servants of God are laboring, in preaching Christ and him crucified. But anyone who shall start up in proclaiming a message to announce the hour.
Yeah. Anyone?
Sasa nikisoma una tafsiri unaongea.
I like anyone, but anyone.
Sasa tunaanza. If you are wearing the yoke of Christ,
Sasa ikiwa wewe mwenyewe umechukua hiyo mzigo wa Kristo, Christ yoke.
if you are lifting his burden,
Na unachukua mzigo wake.
you will see that there is plenty to do in the same line wherein in service servants of God are laboring.
Kulingana kuna mazao kwa ile kazi unafanya nani?
In preaching Christ and him crucified,
Kwa njia ya kuhubiri
katika kuhubiri Kristo na kusulubishwa kwa Kristo.
na kusulubishwa kwake.
But anyone who shall start up to proclaim a message to announce the hour, bali mtu yoyote ule atakaye chukua ujumbe huu wa kuhubiri kwa kuja kwa Kristo na kutangaza saa, siku ama mwaka, appearing as taken up a yoke and is proclaiming a message that the Lord has never given him.
Wengine kusemaje?
Yaani kama kutakuja mtu mwingine aanze kuhubiri kuhusu kukuja na anajua saa ya kukuja kwa Kristo ama anajua siku ama chochote, anahubiri kitu ambayo hakupewa na Mungu. Kwa hivyo anafaa tueleze hiyo kitu alitoa wapi.
Unaelewa? Kwa hivyo hakuna mtu anajua siku, saa wala mwaka. Unaelewa? Hiyo ni testimony to the ministers. Haya, tukiendelea ningekuomba Mondi usome ile ya Kiswahili. Usome ile ya Kiswahili. These events.
Hivi, msimamo wetu utakuwa ni ule wa kungoja na kusikia pasipo kutoa tangazo, kutarajia tarehe ya tokeo lolote litakalojiri muhula kati ya mwisho wa unabii wa hapo 1844 na wakati wa kurudi kwa Bwana wetu. Watu watakuwa na ujumbe, hawatakuwa na ujumbe mwingine unaohusu wakati maalum baada ya kipindi cha wakati kilichoanzia 1842 hadi 1844. Hakuna tena unabii unaohusu wakati maalum unaohusu kupukuswa kwa mwaka wa 1844.
Kwa hivyo haya mambo iliishia wapi? 1844. Sasa hakuna unabii tena ya kusema Yesu atakuja kesho ama kesho kutwa. Sasa kile tumeambiwa ni kila wakati tuwe tayari, tukijua ya kwamba anaweza kuja wakati, anaweza kuja the next minute. Unajua na njia gani? Wewe kulala. Unajua inasemekana ya kwamba kifo kinafanya kuja kwa Yesu kuja karibu. Unaona? Kwa maana ukilala Yesu atakuja lini? Tuseme atakuja 2030. Itakuwa atakuja lini kwako wewe umelala? The next minute. Kwa hivyo sasa kuja kwa Yesu ukilala kunakaribia kuliko yule ambaye ako hai. Tunaona? Kwa maana akija the next minute Yesu ndio huyu. Ni kama unaona mtu kama Adam. Adam saa hii ikiwa Hawa alikufa mbele ya Adam. No, Adam ndiye alikuwa mbele ya Hawa. Adam afufuke dakika hii. Swali gani angeuliza? Angeuliza, sasa tulikuwa na Hawa hapa ameenda wapi? Kwa maana anaona hii ni dakika ya pili kutoka alale. Tunaona? Kwa hiyo tunaambiwa tuwe kila wakati tuko tayari. Dakika yote unaweza lala. Haya, tukiendelea, hebu nisomee Revelation 20 verse 4, verse 5, verse 6. Revelation 20. Tuone kama watu watakuwa kivipi.
Ufunuo 20 fungu la 4, 5 na 6. Neno la Mungu linasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, nao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hakupokea ile chapa katika vipaji vya uso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia
Hapo ndio naja nao. Hawa?
hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000.
Very good. Hapo ndio nilikuwa naja nayo. Wakati Yesu atakapokuja, kutakuwa grupu ngapi? 4 groups. Grupu moja ni wale ambaye wako ndani ya Kristo na wako hai. Sawa? Na wale ambao wako hai lakini hawako ndani ya Kristo. Sijui kama tunaona tofauti. Tunaona tofauti. Kuna wale wako ndani ya Kristo na wale hawako ndani ya Kristo. Hiyo ni grupu mbili. Grupu hizo zingine mbili ni wale ambao wamekufa na hawakuwa ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Na ile grupu ingine ni ile wale ambao walikuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa ndani ya Kristo ndio watafufuka kwa wale ambao hawakuwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo wale ambao hawakuwa ndani ya Kristo hawatafufuka. Na ndio hapo tunasikia kwamba wale ambao walisalia hawakufufuka mpaka miaka 1000 ifanye nini?
Naendelea. Huo ndio ufufuo wa kwanza.
Huyo ndio mvua wa kwanza.
Heri Na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza.
Very good.
Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na Wakristo nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Ndio, kuna hapo tunaona tofauti. Ikiwa ulivuka wakati Yesu atakapokuja, anasema heri hao, kwa maana wanasema kwa ufufuo wa kwanza. Sasa kama hauna ufufuo, hauna sehemu ufufuo wa kwanza, wewe sasa ni wapi? Na wapi ni kuisha, utafanya nini? Lakini ukifufuka wa kwanza ama umegeuzwa mwili, basi wewe ni uzima wa milele, wa milele. Haya, tukiendelea, hebu Paulo ametuma mawaidha katika Wakorintho wa kwanza 15:58. Wakorintho wa kwanza 15:58. Mawaidha
Korintho wa kwanza 15:58.
58.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, musitirisike, mukazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu si bure katika Bwana.
Tunaona? Kwa hivyo tufanye kazi ya Bwana kama deacon, kama nani, kama mzee, kama kiongozi wa women, wa amo, kwa maana hiyo kazi haitakuwa ya bure. Na unajua vile tunafanya kazi hapa. Wakati unapofanya kazi, taji yako bado unawekewa mbinguni. Yaani wewe inawekwa mbinguni. Wewe ni ukienda tu, na kuna watu tutauliza, mbona hii taji sioni wenyewe? Yesu aseme hawa hawakuingia, lakini taji walikuwa wametayarishia. Wametayarishia lakini hawakuingia. Unaweza fanya kazi na taji yako iwekwe, lakini ukose kwenda mbinguni. Tunaelewa hivyo? Sasa ikiwa namna hiyo, tunastahili kuwa namna gani? Unajua tunastahili kuwa na kitu kimoja. Hebu nisomee Hebrews 12 verse 1, nikiendelea kufunga verse 1 and 2.
Waibrania 12:1 na 2 nasema, basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na kuweka kando kila mzigo mzito na dhambi ile itusinyayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama yeye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Very good. Nani huyo? Ni Yesu. Unajua tukienda mbinguni, Yesu ako mkono wa kulia wa Baba, lakini tutakuwa mkono wa kulia wa nani? Wa Yesu. Tunaona? Sasa hapa anasema ya kwamba tumezungukwa na nini? Na wingu. Na hapa ni wingu mara mbili. Kuna wale ambao mbinguni ukisema ya kwamba singeweza kusema, singeweza kuvumilia, utaonyesha wakina Meshaki na Abednego. Si walikubali kwenda kwa moto? Ukisema hakuna mtu anaweza, na hao mbona alifanya? Hata singekubali, yaani singeweza kuvumilia kusulubishwa na wakina Paulo. Tunaona wale wengine ni wale ambao ni wa nje, watu wengine wanafanya mambo na hawa. Kama kwa mfano, wacha nitumie pombe. Ukienda mtu akienda kunywa pombe na ni wa kanisa na anaamini Yesu, anauziwa na nani? Si anauziwa na mtu wa nje? Sio, ni shahidi. Ni shahidi ya kwamba ustahili kwenda mbinguni huyo. Kwa hiyo sasa tuwe tunajua wakati wowote. Kuna kitu moja, niseme hadithi moja alafu sasa nimalize.
Ya kwamba tunastahili kuacha bara kuwa mbali na mbali na shetani. Unajua Mungu anatuambia tuende mbali na shetani, lakini sisi hatuendi mbali na shetani. Kuna mfalme mmoja huwa nafundisha, kuna kitu hapo napata. Kuna mfalme mmoja alikuwa na mbwa ambaye alikuwa anampenda sana, na alikuwa na wafanyikazi wake. Sasa huyu mbwa akaona anapendwa sana mpaka akaingia kwa mfalme bedroom. Anaingia bedroom, hata ukojoa anakojoa kwa kitanda, kwa maana anajua anapendwa. Sasa baba akasema na yaani kijana wake akamwambia, ona, hata sasa ameingia ndani amekojoa. Baba akamwambia mchukue, akaita wafanyikazi wake, mchukue mpeleke huko kwa gate, akae huku. Wakati alipochukuliwa na wale wafanyakazi, akapelekwa huku pale kwa gate, akazuia, yaani mtu akija kuingia, watu wanakosa kuingia, sababu anafanya kelele, watu hawezi kuingia. Sasa ndipo wakaambiwa washout, waseme, wakati wakina dada walikuwa wanapita huku, waende mbali, huyo mbwa apigwe risasi auawe. Hawa wakiwa huku wanaenda kwa hivyo, hawa wanasema piga, tuko mbali, ondokeni, wewe piga, tuko mbali. Waacha huyo bunduki ichukuliwe. Kabla hajafanya hivyo, Yesu amini huyo kijana wake akaenda kumkataza, sorry, nimeruka hapo, akaenda kumkataza awache kuzuia watu wasiingie, akamlarua mtoto. Mtoto akaenda kwa baba. Sasa ona, nilikuwa nafikiria ataniogopa, ona vile amenifanya, hata damu. Sasa ndio watu wakaambiwa waone nini, waende mbali. Sasa wale wakasema, wewe ua, hatuko mbali. Haya, risasi inaenda inapiga, inaenda inaua wale, inaangamiza wale watu wanasema wako mbali. Unaona? Pigwa ingine inaenda inaua wale. Unafikiri hiyo story inaleta nani? Inaleta Mungu ambaye shetani alikuwa mzuri, alikuwa Lucifer, wakati alikuwa Lucifer, alikuwa anampenda sana, lakini akaingia mpaka bedroom, yaani kuonyesha alienda zaidi ya mamlaka yake. Sasa malaika wakamchukua wakampeleka wapi? Pale kwa gate. Mwana akasema ngoja, kwa maana ataniogopa nimwambie afanye nini. Akaja hapa, kuja hapa wakamsulubisha. Sasa tunaambiwa tuende mbali na yeye, na sisi tunasema tuko mbali. Tunaona? Tuko mbali. Sasa tunastahili kuenda mbali na shetani, na Mungu atubariki. Saa 8 kama kuna swali tutaendelea.
Tuinuke na nyimbo yetu ya Kristo 159. Chorista akuje tusaidie.
Tusimame. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, sing. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitangoja.
Wasione machozi kamwe. Yuaja, yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Hatutatengana nao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila, miguuni pa Mwana Kondoo. Yuaja, yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Haleluya, amina, haleluya tena, upendo wake unashinda. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Amen. Chorus ni hivi: yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Twende. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri, wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena.
Ubarikiwe dada wetu. Tuombe. Mungu Baba uliye mbinguni, ambaye unatupenda mpenda Baba wala mwisho, Mungu ambaye hataki tupotee, tunakushukuru kwa vile umetupa hiyo nafasi kuanzia wakati tulipoingia hapa na ukanena nasi, mimi nikiwa kama chombo, na kuomba uwe nasi na hiyo maneno yote iwe ya kutusaidia, ili tusiwe kama wale wengine, tuwe tunakuja na kukusanyika pamoja na kuonyana kupitia kwa Biblia. Twakuomba uwe nasi tukiendelea wakati wa chakula ya kimwili, uwe nasi na utupe nafasi tena Baba, turudi saa 8 ili Baba tukujue zaidi, kwa maana hata kuja kwako bila kukujua hakutaingia kwa ufalme wako. Kwa hivyo tunakuomba, na zaidi ya hapo, wakati utakapokuja Yesu kuchukua watakatifu, hata sisi tuwe hapo, na katika jina la Yesu tuomba na kuamini,